Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, inakuwaje mtazamaji wa Siri za Bongo? Naamini kabisa uko vizuri na ni mzima leo hii, na nakukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe kwa sababu utapata vitu vyote vilivyokonki, kwa sababu sisi tunakuburudisha na kukuletea baadhi ya vitu ambavyo viko silini, havieleweki. Sisi kazi yetu ni moja tu, kukujuza wewe vitu ambavyo unakuwa hauvijui. Na leo hii kwa kumbukumbu na nikirudi nyuma kidogo ni kwamba siku kama ya leo ni siku ambayo tarehe na mwezi kama huu ni tarehe ambayo Ruge Mutahaba aliweza kuzaliwa, kwa bahati mbaya ambaye alifariki kwa sasa hivi, lakini kinachoendelea ni kitu ambacho kimetengeneza sintofahamu kwa sasa hivi mtazamaji, kulingana na kile kinachoendelea huko katika mitandao ya kijamii. Sasa nilichokutana nacho mimi kwanza ni kitu cha kawaida, lakini baadaye nikaendelea kushtuka zaidi. Kwanza wanamuita Barnaba aliweza kuposti kitu cha kawaida tu kwamba nahisi kama niko na wewe dadi, lakini ni siku yako ya kuzaliwa, kitu kama hicho kidogo alichokipost na caption ambayo aliandika kama unavyoweza kuitazama hapo ni kitu cha kawaida na hakina madhara yoyote. Lakini kwa kitu ambacho kimetokea tena ni kuhusiana na Nandy ambaye alikuwa mpenzi wake, inasemekana alikuwa ni mchumba wake, ilikuwa bado tu muda si mrefu ingekuwa yuko hai kwa sasa hivi Ruge Mutahaba, tu yawezekana angekuwa wameshatoa mahari kwa huko kwa huko katika familia ya Nandy, lakini bahati mbaya hatuna budi kubishana na Mungu, Ruge Mutahaba hatuko naye tena. Lakini kinachoendelea ni hivi na kujuza tu kwamba baadaye akaposti picha ambayo yuko yeye na Nandy lakini na wasanii wengine. Hiyo kwa hiyo picha haina madhara yoyote na iko vizuri kabisa, akaweka na alama vya vikopa kopa kama vile kuonyesha kumisi. Kumbuke tu kwamba ni siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo vitu kama hivi ni vya kawaida. Lakini haikuishia hapo mtazamaji. Kilichonishtua zaidi ni kwamba pale baada tu ya kuonekana Nandy na baadhi ya wanandugu wa Ruge Mutahaba wanasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sijajua kwa kuwa mtazamaji ni kitu sahihi, ni kitu kizuri au ni kitu nakichukuliaje hicho kitu. Mimi binafsi nimejisikia kama vile nisijaelewa, ndio maana nimeona ni share na wewe. Kama una lolote unahisi labda ni sahihi kumfanyia birthday mtu ambaye alifariki au ameshafariki tayari, unafanyia sherehe kama hiyo, mnaandaa sherehe na nini na mnasherehekea, mnamwimbia kabisa happy birthday to you. Yeah, hivi ni kweli ni kitu cha sahihi au ni kitu ambacho kina make sense kwako wewe mtazamaji? Kama kina make sense sawa, lakini kwangu mimi binafsi ni kitu ambacho sijakielewa, kwa sababu nimezoea mtu ana sherehe mbili tu. Ya kwanza ni siku yake ya kuzaliwa ambapo anakuwa anafurahia hata wanandugu wanafurahia, lakini siku nyingine ya mwisho ni ya kufariki kwake, ambapo anafariki watu wanabaki na huzuni, lakini ndo sherehe yenyewe hiyo kwamba ndo siku yake ya mwisho tena hatutakuwepo naye na tunamuaga kwa staili hiyo, na ndo maana nasema sherehe ziko mbili, na ikishafanyika hiyo basi hakuna tukio lingine lolote ambalo litakuwa inaendelea kuhusu yeye, kwa sababu habari yake inakuwa imeishia hapo mtazamaji. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kwa hawa na ndugu waliweka sherehe na wakafanya birthday kabisa, kama vile kumwimbia. Kwa hiyo kitu ambacho kimetoa taharuki baada ya kuonekana hii video wakimwimbia kidogo kama unavyoweza kuitazama hapo, lakini imezua taharuki mtazamaji hii video. Mbali tuna hiyo video ni kwamba katika comment za watu ambazo wamezitoa ndizo zilizoleta kidogo mtafaruku kwamba ni kitu ambacho sintofahamu. Hawa ni mashabiki wa Nandy, yani waliomfollow Instagram Nandy ambaye anatumia official Nandy, lakini pia nahisi naweza nikasema kwa mashabiki wa Ruge Mutahaba. Ruge Mutahaba mimi mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye nafuatilia sana shughuli zake anavyozifanya kwa waledi sana. Kwa hiyo katika moja ya comment ambazo amezitoa watu hapa naweza kusema hivi, katika maneno ameweza kuandika akasema huyu binti underscore ya underscore mfalme amesema huu sasa ndio unaitwa ujinga. Akaishia hapo, akaweka vialama vya dot dot na akasema once dead let the dead be. Kwa hiyo ikawa imeishia hivyo. Na mtazamaji, sijajua kwako wewe, mtu akifariki mnafanyaga sherehe kwenu kumfanyia birthday na nini, unasema happy birthday to you. Mtu kashafariki, mimi naweza nikamwimbia kama mtu unamuona yupo hapo happy birthday to you. Sasa wewe unasema happy birthday to you, yuko wapi? Mnafanyia sherehe picha happy birthday, labda kama kuna picha ya picha nayo na siku ya kuzaliwa.
Mtazamaji, mimi sielewi, ila najaribu tu kujenga hoja mtazamaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaleta taharuki, lakini haikuishia hapo. Kuna mtu mwingine anaitwa Faina_Finenga akasema hivi ni halali kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtu ambaye hayupo hai alafu mnamwimbia happy birthday? Hakuishia hapo, akasema mi nadhani ni makosa, it's better kusherehekea siku aliyofariki na birthday itabaki kama kumbukumbu, but not like that. Hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza hivyo kwamba huwezi ukasema happy birthday to you afu mtu humuoni ameshafariki. Ni kitu ambacho kimeleta kidogo tafaruko mtazamaji. Kwa hiyo vitu vya namna hii vimeleta sitofahamu. Wewe mtazamaji unayetazama hii video, basi naomba utoe maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment. Unaweza ukatuambia chochote unachohisi wewe kwamba ni sahihi au si sahihi. Hata ukisema sio sahihi, tayari ni neno ambalo ni comment, tushaelewa ni nini maana yake. Ukisema ni sahihi, na unaweza ukatuambia sababu yako ni kwa nini. Sisi sababu yetu ni kwamba mtu akishafariki huwezi ukamfanyia tena kwa sababu hayupo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hamwezi kuifanya, itakuwepo, tutabaki kumbukumbu kwamba leo bwana ni siku ambayo fulani alizaliwa na amefariki, na ndio maana tunakumbuka siku aliyofariki na siku aliyozaliwa, aliyofariki na aliyozaliwa. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Mtazamaji, toa maoni yako, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kupitia chaneli hii ya Siri za Bongo na usitoke katika hii channel. Kama umeweza kutazama hii video, basi unaweza ukashare kwa mtu mwingine, la pia usisite kuangalia video zingine zimewekwa kwa nyuma ili tuende sawa. Ulikuwa na mimi Amsadati. Bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.